Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
What a great morning.
Ni asubuhi ya baraka sana
Because you are here. Because you are here.
kwa sababu uko hapa
And Jesus is here.
na Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
He is more passionate about soul winning
Yaani anatamani kwamba watu waokolewe wote.
than all of you. He came to seek and to save what is lost.
Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Let's welcome Jesus.
Hebu tumkaribishe Yesu.
Let's give him a big hand.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Let's welcome Jesus.
Haleluya. Hebu tumkaribishe Yesu.
Lord, we thank you for your wonderful presence.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako wa baraka.
So thankful.
Wewe ni mwaminifu.
This is your passion.
Hii ndio shauku yako.
You died on a cross to save all of us.
Ulikufa msalabani kutuokoa sisi wote.
You arose. You arose. You are alive.
Wewe umefufuka.
We welcome you this morning.
Tunakukaribisha asubuhi ya leo.
Holy Spirit, we need your presence.
Tunahitaji uwepo wako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
First of all, Dr. Barnabas, thanks a lot for the invitation.
Kwanza kabisa ninapenda kutanguliza shukrani zangu kwa Baba mtoka mbali Barnabas.
It's an honor to be with you today, and
Ni heshima kubwa kuwa hapa pamoja nawe.
after a while to see you again. I really enjoyed it,
Ninafurahia kuwa pamoja na wewe tena kwa mara nyingine.
and I'm so excited to be with you.
Na kwa kweli nimefurahi sana kuwa pamoja nawe.
What a great place.
Ni mahali pa namna ya ajabu kiasi gani.
Hundreds of evangelists
Naona mamia ya wainjilisti wako moto kwa ajili ya Injili.
on fire for Jesus. Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
What a great morning.
Ni asubuhi ya kipekee.
Yesterday we've started with a bit of inspiration.
Jana tulianzia mahali fulani,
If you remember, we've heard about the following points.
na kama unaweza ukakumbuka kuna mambo kadhaa tuliyagusa.
Our Lord is active.
Baba Bwana wetu yu hai.
He came to seek and to save the lost.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
We have to be soul winners.
Ni lazima tuwe watu tunaowaleta watu kwa Yesu.
Yesterday I confessed in front of you
Jana nilikiri wazi kabisa mbele yako
that I am addicted.
ya kwamba mimi ni kama nimepagawa vile.
I am addicted
Nimeathirika
to soul winning.
kwa ajili ya jambo la kuleta watu kwa Yesu.
To soul winning.
Kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu.
People are addicted to a lot of different things.
Watu wengine wameathirika na mambo mengine,
I want to see souls saved.
lakini mimi natamani kuona nafsi inaokolewa.
If we want to see souls saved,
Kama tunataka kuona nafsi zinaokolewa, ni lazima tupeleke Injili.
we have to share the gospel. Yesterday we've heard that Jesus has compassion for the lost.
Tuliona kwamba jana kwamba Bwana ana rehema, anawahurumia watu kwa ajili ya kuokoa, na ana shauku ya kuona watu wanaokolewa.
Passionate for the lost. We need passion for the lost.
Ni lazima tuwe tumehamasika kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu.
This is my driving force.
Na hii ni nguvu inayosukuma
I'm passionate to see lost people saved.
kuona watu wanaokolewa.
And we've heard that the harvest is plentiful,
Na tuliona ya kwamba mavuno ni tele na watenda kazi ni wachache.
but the workers are few. We will go into that point this morning.
Na tutaingia katika hatua hiyo asubuhi ya leo.
And finally, we heard about the power of God and we prayed for the Holy Spirit.
Na mwishoni ni nguvu ya Mungu na kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu.
This morning, we will talk about a vision.
Na leo tutaona juu ya maono.
Not my vision.
Maono yangu ni maono ya Mungu,
This is God's vision. This is the greatest plan ever.
na ni mpango mkubwa kuliko mipango mingine.
And you can read it in the Bible. Matthew 8, Mark 16.
Na tunaweza tukasoma katika Mathayo 8:16.
This is the greatest vision ever.
Ni maono makubwa kabisa,
And our Lord is working on that fulfillment.
na Bwana wetu anasimamia maono hayo hakika yatimie,
Go into all the world and preach the gospel.
kuendea ulimwengu wote na kuhubiri Injili.
What does it mean, all the world?
Ina maana gani tunaposema ulimwengu wote?
Every small village in Tanzania,
Ni kila kijiji kilichoko Tanzania,
every unreached tribe,
kila kabila ambalo halijafikiwa, kila Muislamu,
every Muslim, the whole nation,
Taifa zima.
I really enjoyed, Dr. Barnabas, what you said. We think locally and globally.
Nimefurahia sana, nimeguswa sana na namna ambavyo baba aliposema tuwe na mtazamo wa kieneo na mtazamo wa kimataifa.
God wants to reach Mark 16, Matthew 28.
Mathayo 16:28.
The goal is to reach the whole world.
Tuifikie ulimwengu wote.
Every person.
Kila mtu.
This is God's plan.
Huu ni mpango wa Mungu.
How can we do that?
Tunawezaje kutimiza hilo?
How can we achieve this goal?
Tunawezaje kutimiza lengo hilo?
Acts 1 verse 8. Acts 1 verse 8.
Matendo 1:8.
This is what Jesus said.
Hiki ndicho kile Yesu alisema.
You will receive power
Utapokea nguvu
and you will be my witness.
na utafanyika shahidi.
This is not for a few evangelists.
Na hili sio kwa ajili ya wainjilisti wachache,
This is for every believer.
ni kwa ajili ya kila mwamini.
This is for every believer.
Ni kwa ajili ya kila mwamini.
I am so convinced
Na nimeshawishika kabisa
that every believer has to be a witness.
ya kwamba kila mwamini anapaswa kuwa shahidi.
Imagine there are 2 million Christians
Kuna milioni 2 wa Kristo
from the Assemblies of God all over Tanzania.
wa Assemblies of God Tanzania yote.
Imagine every believer is a witness.
Kwa hiyo kila mwamini awe shahidi.
We can shake this country.
Tunaweza kuitikisa nchi hii.
We can reach this country if we mobilize the whole church.
Tunaweza kuifikia nchi hii. Kama tunaweza kulifanya kanisa zima,
If everybody is active.
ikiwa kama kila mtu atahusika.
I will give you an example.
Nitakupa mfano.
Imagine you are a very good evangelist.
Hebu fikiria kwamba wewe ni mwinjilisti mzuri.
Please, please come to me.
Hebu tafadhali naomba uje hapa mbele.
You are first. He's a great evangelist.
Huyu tufanye kwamba ni mwinjilisti mzuri
He's reaching 1,000 people per day.
na anaweza kuwafikia watu 1000 kwa siku.
Every day he's preaching.
Kila siku anahubiri.
Every day he's reaching 1,000 people.
Kila siku anawafikia watu 1000.
What do you think?
Na unafikiria nini?
How long does it take until he has reached the whole world?
Itamchukua muda gani aweze kuufikia ulimwengu wote?
1,000 people every day.
Watu 1000 kila siku.
Wow, 30,000 a month.
Kwa hiyo kwa mwezi ni watu 30,000.
Every day he is preaching.
Kila siku anahubiri.
It will take 20,000 years to reach the world.
Itamgharimu miaka 20,000 kumaliza ulimwengu wote.
20,000 years.
Miaka 20,000.
Do you think that you can do that?
Na kuuliza hivi, wewe unaweza kuifanya hiyo kazi?
No. No.
No.
He will die before.
Atakufa kabla.
You will not do it.
Hawezi kutimiza hilo.
Not one evangelist can reach the world.
Kwa hiyo mwinjilisti mmoja hawezi kufikia ulimwengu wote.
That's not possible.
Haiwezekani.
All of you are needed.
Sisi wote, kila mtu, sisi wote
Everybody. We all, only together we can reach the world.
kwa pamoja tunaweza kufikia ulimwengu tukifanya kazi kwa pamoja.
Only if we work together. It's not about one ministry, one preacher.
Sio swala la huduma moja au mhubiri mmoja.
Only united.
Ni lazima tufanye pamoja.
Together we can reach the world.
Kwa pamoja tutaufikia ulimwengu.
Let me give you another example.
Ngoja nikupe mfano mwingine.
Please, sir, come to me.
Tafadhali njoo.
Imagine I share the gospel.
Unavyoshikilisha injili,
He is preaching to 1,000 people every day.
ana uwezo wa kuwafikia watu 1000 kwa siku.
I share my faith only once a week.
Mimi ninashirikisha imani yangu mara moja kwa wiki.
I met him last week. I met him last week. I met him last week.
Nilikutana naye wiki iliyopita, nikamhubiria habari za Yesu na akaokoka.
Told him about Jesus, and he got saved. He's so excited about Jesus, he decided to do the same.
Au na amesisimka sana kwa habari hiyo. Na yeye ameanza kufanya hivyo hivyo.
The second week, he is reaching out and
Wiki inayofuata na amefanikiwa kumleta huyu kwa Yesu.
is leading him to Christ. Come. And I met you.
Na mimi nikaendelea.
Please, no, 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 don't run away. First week I met him, 2 people.
Kwa hiyo wiki ya kwanza nilimfikia huyu.
Second week we are 4.
Na wiki inayofuata tayari tumeshafikia wanne.
He already reached thousands and thousands.
Yule anaendelea kufikia watu 1000.
We are only 4.
Sisi tuko wanne.
Third week, we are all active.
Wiki ya tatu
Everybody is sharing the gospel with one person. Come on, take one.
kila mmoja anamfikia mwingine mmoja kwa kumleta watu.
Take one. Come on, come on. Fast, fast, fast.
Nenda kamlete mmoja, nenda kamlete mmoja.
Don't wait, don't sleep. Come, guys. Fast, fast, fast. Come on, come on. Action. Evangelism is action. So next week, we are already
Kwa hiyo wiki inayofuata tuko wangapi?
We're already 8.
Tuko 8.
Next week we are active. Come on. Every week we are sharing the gospel. Grab one.
Hebu tufanye kila wiki tunaendelea, twende tukamvune mmoja.
Lead him to Christ. Come, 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 come. Fast, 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 fast. Take another one. Come, come, come. Come, guys. Action. Evangelism is action. Come on.
Uinjilisti unaendelea na unafanyika kila wiki mtu mmoja, kila wiki mtu mmoja, kila wiki mtu mmoja.
Something is going on. Look at this. Oh, still our evangelist is reaching thousands. Come on, the next week. Come on, take somebody, lead them to Christ.
Haya, wiki inayofuata kila mtu anamleta mtu mmoja, kila mtu anamleta mtu mmoja, kila mtu anamleta mtu mmoja.
Come on. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Look at this. Something is going on.
Uinjilisti unaendelea.
Still our evangelist is reaching thousands.
Na huku bado kuna mwinjilisti anaendelea kufikia watu 1000.
We are already, oi, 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 quite a lot.
Oh, sasa tuko wangapi? Unaona ni kundi kubwa.
Come on, one more.
Haya, wiki inayofuata.
Come on, one more.
Haya, twendeni kila mtu mtu mmoja.
Grab one. Hey, hey, hey.
Ay, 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 ay.
Oh, the church is growing. Look at this.
Oh, kanisa linakuwa kwa ajabu.
The church is growing.
Kanisa linakuwa kwa ajabu.
Imagine we've started, I was here alone. Nobody else.
Unaona, nilipoanza nilianza peke yangu.
It was only me in the first week.
Ilikuwa ni mimi pekee.
Where's the first person? I led him to Christ.
Yule mtu wa kwanza yuko wapi? Huyu hapa.
He did the same.
Naye akaiga akafanya hivyo hivyo.
And now we are multiplying and multiplying and multiplying.
Naona tunaongezeka, tunaongezeka, tunaongezeka.
And now listen carefully.
Sasa sikiliza kwa umakini.
If our great evangelist, please come to me.
Hebu njoo, njoo mwinjilisti mahiri.
And I love evangelists. I'm preaching in campaigns and crusades.
Mimi nampenda mwinjilisti.
But if he's reaching out to 1,000 people a day,
Lakini kama uwezo wake ni watu 1000 kwa siku,
he needs 20,000 years to reach the world.
itamhitaji miaka 20,000 kufikia ulimwengu.
And before he has done the job, he's already dead.
Na kabla hajatimiza kazi atakuwa alishakufa zamani.
Now listen carefully.
Sasa sikiliza kwa uangalifu.
If you reach out to one person a week,
Kama utakuwa na uwezo wa kumfikia mtu mmoja kwa wiki,
and this person is doing the same,
huyu mtu anafanya hivyo hivyo.
this is only the beginning.
Hebu angalia, huo ndio mwanzo tu, tuko hivi.
If we do this for 33 weeks,
Kama tutafanya kwa wiki,
not 20,000 years,
sio kwa miaka 20,000,
33 weeks,
kwa miaka 33.
less than a year, we have reached the whole world with the gospel. We have reached the whole world with the gospel.
Kama tutafanya kwa wiki 3, tutakuwa tumeufikia ulimwengu wote.
The whole world. If I go on doing this
Kama tutaendelea kufanya hivi
only 33 times,
kwa mara 33,
the whole world is standing here.
ulimwengu mzima utakuwa umesimama hapa.
7.8 billion people.
Hizo ni hesabu 7, zaidi ya bilioni 7 watakuwa wamesimama hapa.
We did it probably 8 times.
Na hii ni kama mara 8 tu.
We're such a good group.
Na unaliona hilo kundi kubwa.
But if we go on 33 times, we have reached the whole world.
Lakini kama tutaendelea mara 33, tutakuwa tumeumaliza ulimwengu.
This is the power of multiplication.
Sasa hii ni nguvu ya mazidisho.
This is the power of multiplication.
Ni nguvu ya mazidisho.
This is the way how we reach the world.
Hivi ndivyo tunavyoweza kuufikia ulimwengu.
Thank you so much. You may be seated.
Asanteni sana, mnaweza kwenda kuketi tafadhali.
Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
If
Hamasika kwa pamoja na tukafanya kazi wote.
to be active, this is the way how we can reach the world.
Hivi ndivyo itakavyokuwa tutakavyoufikia ulimwengu wote.
So as an evangelist, you have first of all the call to preach the gospel.
Kwa hiyo kama mwinjilisti, kwanza kabisa unao wito wa kuufikia ulimwengu, kuhubiri injili,
To preach the gospel. To share the gospel one-on-one.
kushirikisha injili kwa mtu mmoja mmoja, na kuhubiri
Preach on a marketplace, in a big square.
kwenye masoko.
First of all, Matthew 4:19, follow me and I make you a fisher of men.
Kwanza kabisa, nifuate na nitakufanya mvuvi wa watu, Biblia inasema.
But your second call is to mobilize and to equip others.
Lakini wito wa pili ni kuwafanya watu waweze kufanya kazi pamoja kwa kuwawezesha.
You just have seen the power of multiplication.
Kama ulivyoona nguvu ya mazidisho hapa.
The power of multiplication is so strong.
Nguvu ya mazidisho ina uwezo wa kipekee.
How can we reach Africa with the gospel?
Tunawezaje kuufikia Afrika yote kwa Injili?
How can we reach Tanzania with the gospel?
Tunawezaje kuifikia Tanzania na Injili?
I've met Billy Graham's daughter,
Nimewahi kukutana na binti wa Billy Graham.
Gigi Graham.
Anaitwa somebody Graham.
I was sitting in his house. I was very close to Billy Graham. I was very close to Billy Graham.
Nilikuwa mtu wa karibu sana na Billy Graham.
And she told me this story.
Na yule binti alinieleza hivi.
They asked Billy Graham, who is your successor?
Walimuuliza baba yao, ni nani atakayefuata baada yako?
And this is what Billy Graham said in a huge conference.
Na hivi ndivyo Billy Graham alivyojibu katika mkutano mkubwa.
He said, all of you,
Akasema, nyinyi wote, nyinyi wote.
all of you. Billy Graham said, we have to awake the sleeping giant.
Billy Graham alisema ni lazima tumwamshe yule mwenye nguvu, yule jemedali mwenye nguvu aliyelala.
There are over 1.2 billion Christians.
Kuna watu zaidi ya bilioni 1.2 duniani.
Over 250 million all over Africa.
Zaidi ya milioni 250 walioko Afrika.
If every believer is reaching out to 5 people in Africa,
Kwa hiyo kama kila Mkristo atawafikia watu katika Afrika,
we can reach a continent in a week.
tunaweza kuifikia Afrika kwa wiki moja tu kama ataleta watu watano.
We can reach a continent in a week
Tunaweza kuifikia Afrika kwa wiki
if every believer is active.
kama kila Mkristo atahusika.
This is a vision.
Haya ndio maono.
This is a vision the Lord gave 10 years ago to me.
Haya ni maono aliyonipa Bwana kipindi kilichopita.
And the Lord gave me the vision.
Mungu alinipa maono.
I saw a massive wave around the world.
Niliona mamia na mamia ya watu.
Everywhere Christians were sharing the gospel.
Kila mahali Wakristo wanashirikisha Injili.
Every believer a witness.
Kila Mkristo anawajibika.
It's the only way to reach the whole world.
Sasa hii ndiyo njia pekee ya kuufikia ulimwengu wote.
To activate the whole church.
Kulifanya kanisa lote lihusike.
Not a few believers.
Sio waamini wachache tu.
In the last years, we've mobilized over 120 million Christians.
Miaka iliyopita tulikuwa kama milioni 120.
So many believers active.
Sio walimu wenu, sio waamini wengi, sio Wakristo wengi walikuwa active.
With one goal. With one goal. To reach the world.
Tuna jukumu la kufikia ulimwengu.
So first of all, I will present the plan for next year.
Kwa hiyo jambo la kwanza nitakupa mpango wa mwaka ujao.
Imagine there is a day
Hebu fikiria namna hii.
all over Africa, every marketplace, every school, prison, all over, evangelists are preaching the gospel.
Afrika yote, kila mahali palipo na soko, kila mahali palipo na shule, magereza, wainjilisti wanahubiri Injili.
Not only in one city and one ground.
Sio katika mji mmoja au katika mkutano mmoja.
Every city, every village.
Kila mji, katika kila kijiji.
We call it the Great Gospel Explosion.
Tunasema huo ni mlipuko mkubwa wa Injili.
Next year in May,
Mwezi wa 5 mwaka ujao
globally we want to see all over 75 million Christians
tunataka kuona milioni 75 Wakristo wote duniani
praying for a global revival,
wakiombea mlipuko mkubwa wa uamsho duniani,
going out and sharing the gospel.
wakitoka kote kote na kuhubiri Injili.
This year in May,
Mwaka huu mwaka ujao mwezi wa 5,
tens of millions, tens of millions of Christians
makumi ya maelfu ya Wakristo
were praying for the harvest
wataombea mavuno
and going into the harvest field.
na watakwenda kwenye shamba.
Can you imagine next year, May,
Hebu fikiria mwezi wa 5 mwaka ujao,
Cape Town to Cairo,
kuanzia Cape Town mpaka Cairo,
all over Tanzania.
Tanzania yote.
First of all, Christians are praying for revival.
Kwanza Wakristo wanaomba kwa ajili ya uamsho.
What will happen?
Nini kitatokea?
I believe God will answer this prayer.
Mimi ninaamini Mungu atajibu maombi haya.
God will answer this prayer.
Mungu atajibu maombi haya.
And we will see a massive outpouring of the Holy Spirit
Na tutaona umwagiko mkubwa wa ajabu kila mahali.
all over Tanzania, all over Africa.
Tanzania yote, Afrika yote.
We want to see next year, May,
Tunatazamia mwezi wa 5 mwaka ujao.
all over the continent, 20,000 evangelists.
Wainjilisti 20,000.
20,000 evangelists
Wainjilisti 20,000
preaching the gospel everywhere.
wakihubiri mikutano kila mahali.
Join this massive movement.
Ungana pamoja na kundi hili kubwa.
Let's stand together to reach the world.
Hebu tushikamane pamoja kufikia ulimwengu.
Already so many denominations, ministries working together.
Makanisa mengi na madhehebu mengi yakija pamoja.
Can you imagine a day?
Hebu tazamie hiyo siku.
It's not one campaign, one evangelist.
Sio kampeni moja, sio mwinjilisti mmoja.
We flood the continent with the gospel of Jesus.
Tunataka kufurika dunia yote, Afrika yote, tukimhubiri Yesu.
We are preaching all over.
Tunahubiri kote kote.
This is the biggest loudspeaker system in Africa.
Unajua hiki ni kipaza sauti kikubwa kabisa kilichowahi kutokea.
20,000 evangelists.
Wainjilisti 20,000.
But the way to reach Africa
Namna ya kuifikia Afrika ni kanisa lote, kila mwamini.
is the whole church. Every believer. Next year in May, can you imagine 20 million Christians?
Mwezi wa 5 mwakani, hebu ifikiria, Wakristo milioni 20.
20 million Christians.
Wakristo milioni 20.
Usually once a year I speak in the biggest arena in the world.
Unajua kwa kawaida mara moja kwa mwaka huwa ninakuwa mnenaji katika kusanyiko kubwa
And there are up to a million people.
ambao kusanyiko hilo linakuwa na watu kama milioni 1.
Have you ever seen a crowd of a million people?
Ni kusanyiko kubwa sana la watu milioni 1.
Pretty amazing.
Ni jambo la ajabu.
But this is not a meeting of a million.
Lakini sasa huu sio mkutano wa watu milioni 1.
I'm talking about 20 million all over Africa, everywhere.
Ninazungumza habari ya milioni 20 Afrika yote, kila mahali.
We are sharing Christ all over.
Tunamshirikisha Yesu, tunampeleka Yesu kila mahali,
Going from door to door.
kutoka nyumba hadi nyumba, kila hospitali,
Every hospital, all over, sinners are getting saved.
kila mahali, kila mji.
God is moving in this time.
Mungu anatembea katika wakati huu na wenye dhambi wanaokolewa.
I believe we are living in historical times.
Mimi ninaamini tunaishi katika kipindi cha giza nene,
We decided with a lot of leaders,
na tumeamini pamoja na viongozi wengi
some of the biggest ministries and denominations,
na wengine ni madhehebu makubwa na makanisa makubwa.
to reach the whole world within the next 10 years.
Tuifikie ulimwengu wote ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo.
God has a plan.
Mungu ana mpango.
I believe it's possible to see the fulfillment of the Great Commission.
Ninaamini inawezekana kabisa kuona utimilizo wa agizo kuu.
Hallelujah.
Haleluya!
I believe the Lord is coming soon.
Mimi ninaamini Bwana anarejea mapema.
The Lord is coming soon.
Bwana anarudi karibuni.
And before he is coming, we have to reach the whole world.
Na kabla hajarudi ni lazima tuufikie ulimwengu wote.
This is the plan of the Go Movement.
Huu ndio mpango wa All Movement.
We are much more than a ministry.
Sisi ni zaidi ya huduma.
This is a massive collaboration
Ni mwito wa pamoja mkubwa ulio na shauku moja, ulio na shabaha moja.
with one goal. Let's reach the world together.
Tuufikie ulimwengu wote pamoja.
Only together we can reach the world.
Kwa pamoja tunaweza tukafanikiwa.
So what is the problem? There is a problem. We have a problem.
Tunalo tatizo.
The vision is very clear.
Maono yako wazi kabisa.
Mark 16, Matthew 28.
Mathayo 16 na Marko 16 na Mathayo 28.
Go into all the world. Reach the whole world.
Iko wazi kabisa, tuende ulimwenguni kote.
This is the vision.
Hayo ndio maono.
Nobody can do it by himself.
Hakuna anayeweza kufanya peke yake.
That's what we've seen just a minute ago.
Kama tulivyoona kwa yule mwinjilisti Maili.
If our brother, which is on fire for Jesus, reaching 1,000 people a day,
Kama yule ndugu yetu ambaye yuko moto kwa ajili ya injili, uwezo wake ni kuwafikia watu 1000 kwa siku.
he needs another 20,000 years to reach the world.
Anahitaji miaka 20,000 ijayo kuweza kumaliza ulimwengu wote.
But if we are all active,
Lakini wote tukiwa active, tukiwa pamoja,
we can reach the world.
tunaweza kuufikia ulimwengu wote.
What is the problem?
Tatizo ni nini?
Jesus said this is the problem.
Yesu alisema tatizo ni hili.
Luke 10 verse 2.
Luka
Luke 10 verse 2.
10 mstari wa 2.
The harvest is plentiful.
Mavuno ni mengi.
The harvest in the city is plentiful.
Mavuno katika miji ni mengi.
In the whole nation is plentiful.
Katika mataifa mavuno ni mengi.
But the workers are few.
Lakini watendakazi ni wachache.
The workers are few.
Watendakazi ni wachache.
There are many believers.
Kuna waamini wengi.
Maybe 250 million born-again Christians in Africa.
Zaidi ya milioni 250 watu waliookoka katika Afrika.
It is so simple to reach Africa
Ni rahisi sana kuifikia Afrika kama kila mtu atahusika.
if everybody is active. But Jesus said, the workers are few.
Lakini Yesu akasema watendakazi ni wachache.
There are a lot of Christians coming to church on Sunday,
Wakristo wengi wanakuja Jumapili katika kila kanisa,
but they're not active on Monday.
lakini ikifika Jumatatu wanalala.
The only way to reach the continent,
Njia pekee ya kufikia bara lote
to awake the sleeping giant.
ni kumfanya huyu giant ainuke.
The whole church, every believer.
Kanisa lote, kila mwamini.
Imagine next year, May,
Hebu tazamia mwaka mjao mwezi wa 5, kila mwamini akihusika,
every believer is active. 20,000 evangelists plus 20 million Christians.
wainjilisti 20,000
We are shaking Africa with the gospel.
kwa pamoja wote tunaweza kuitikisa Afrika, kuanzia Cape Town mpaka Cairo
From Cape Town to Cairo and all over Tanzania.
na Tanzania yote.
We are winning souls.
Tunaleta watu kwa Yesu.
The problem, what Jesus said,
Tatizo ambalo alisema Yesu, watendakazi ni wachache.
the workers are few. The workers are few.
Watendakazi ni wachache.
There was a prophetic word.
Kulikuwa kuna neno la kinabii.
A prophet from the US said,
Nabii
the day when Billy Graham died,
kutoka Marekani, wakati siku ile ambapo Billy Graham alifariki,
God will release the greatest harvest of souls ever.
akasema Mungu ataachilia mavuno makubwa ya watu.
Billy Graham died 3 years ago,
Billy Graham alifariki miaka 3 iliyopita,
February 21st.
tarehe 21 mwezi wa pili.
I still remember that day.
Naweza nikaikumbuka bado hiyo siku.
That day I was in a room
Siku ile nilikuwa ndani ya chumba
with denomination heads, with denomination leaders, Assemblies of God, Church of God, Foursquare, many others.
nikiwa na viongozi wa Assemblies of God, madhehebu mbalimbali,
And they all signed a paper.
na wote walitia saini katika karatasi,
Let's stand together to reach the world.
hebu tuunganike pamoja kuufikia ulimwengu.
They all signed a paper for the Go movement.
Watia saini katika karatasi maalum kuunganika pamoja kuufikia ulimwengu.
Only together we can reach the world.
Kwa pamoja pekee ndio tunaweza kufikia ulimwengu.
I tell you, we are living in historical times.
Tunaishi katika wakati wenye giza totoro,
And if we want to see the end time harvest,
lakini kama tunataka kuona mavuno ya siku za mwisho,
we have to activate the end time army.
ni lazima tuliamshe lile jeshi la wakati wa siku za mwisho.
Public proclamation
Tangazo la wazi wazi
plus personal evangelism.
wakati tunapohubiri katika makundi ya watu wengi, lakini pamoja na kuhusika na mtu mmoja mmoja.
This is the way how we can reach the continent.
Hivi ndivyo tunavyoweza kufikia mavuno ya watu wote.
So the vision is very clear.
Kwa hiyo maono yako wazi kabisa.
Every evangelist is preaching.
Kila mwinjilisti anahubiri.
Every evangelist is activating the church.
Kila mwinjilisti analiamsha kanisa lisimame mahali pake.
Still remember when the Lord gave me the vision.
Bado naweza nikakumbuka namna Bwana alivyonipa haya maono.
It was the year 2010.
Ilikuwa ni mwaka 2010.
I saw this huge wave around the world.
Niliona wimbi kubwa kabisa,
Millions and millions of Christians active.
mamilioni na mamilioni ya Wakristo wakitenda kazi.
I've met my friend Reinhard Bonnke at that time.
Nilikutana na Reinhard Bonnke, rafiki yangu wakati ule.
I told him about the vision.
Niliongea naye kuhusiana na maono haya, na mara akayakamata, akaona fursa,
Immediately he saw it. He saw the potential. It's not only one crusade in one city.
akaona kwamba sio katika mji mmoja, mkutano mmoja tu,
Millions of believers all over the world.
mamilioni ya waamini kila mahali duniani.
He was so excited.
Alifurahia sana.
You know what Reinhard said?
Unajua Reinhard alisema nini?
This is a day of salvation.
Hii ni siku ya wokovu.
This is a day of salvation.
Hii ni siku ya wokovu.
Are you happy?
Hebu nisaidie.
Aha. I tell you, the Go Day is a day of salvation. The Go Day is the day of salvation.
Nawaambia hii ni siku ya wokovu.
Because Christians all over the earth, all over the world are active.
Kwa sababu anaona Wakristo wote kila mahali duniani wameamka, wanahubiri Injili.
When the Lord gave me the vision,
Unajua Bwana aliponipa maono haya, nilisisimka mno.
I was overwhelmed. For 2 days I was in His presence.
Kwa siku mbili nilikuwa katika uwepo wake.
But after 2 days I said, Lord, it's only me.
Baada ya siku mbili nikasema, Nikasema, Bwana, ni mimi tu.
I am a simple evangelist from Germany.
Mimi ni mwinjilisti wa kawaida kutoka Ujerumani.
I don't have a lot of money.
Sina pesa za kutosha.
I don't have a lot of connections.
Sina watu wengi naofahamiana nao.
But can you imagine?
Lakini unaweza kufikiri
So far in the last 10 years,
baada yako miaka 10 ijayo,
in this collaboration of ministries and denominations, over 100 million people got saved.
katika ushirika huu wa kuwafikia watu wote wa Injili, zaidi ya watu milioni 100,
100 million people got saved.
watu milioni 100 wameokoka.
Over 120 million Christians activated.
Watu milioni zaidi ya 100 wamehuika.
Hallelujah! We are active in nearly every nation of the world.
Tumeamka kuufikia ulimwengu wote.
We believe in the combination of prayer and evangelism.
Tunaamini katika kuhusianisha maombi pamoja na uinjilisti.
Last year during COVID,
Mwaka uliopita wakati wa kipindi cha COVID,
we've activated millions of believers
tuliwaamsha mamilioni ya waamini
to pray for a lost world
kuombea nafsi zilizopotea
and still going into a lost world.
na kuendelea kufikia ulimwengu uliopotea.
There were some teams in North Africa.
Kulikuwa kuna timu kadhaa Afrika ya Kaskazini.
Okay.
Naam.
They were active in North Africa.
Walikuwa wakifanya kazi kwa Afrika ya Kaskazini.
They went with the Jesus movie in some villages.
Walikwenda kule kwenye vijiji kadhaa.
After a while, an imam was calling.
Baada ya muda,
An imam was inviting, come and see the Jesus film. The imam was inviting from the mosque. Imam.
imamu alikuwa anawaita kutokea msikitini.
The imam was calling, come and meet Jesus, the heavenly God.
Imamu alikuwa anaita, hebu njooni mkutane na Yesu.
And 16,000 Muslims got saved.
Watu 16,000 wakaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Only one denomination in one country had 165,000 events.
Hebu tukio hilo limefanyika katika nchi moja tu na matokeo ni makubwa kiasi hicho.
This is a mass mobilization.
Sasa haya ni muunganiko wa watu wote kufanya mobilization. Mungu anamtumia kila mwamini.
John 14 verse 12.
Yohana 14:12,
If you believe in me, you will do the same things.
ukiniamini utafanya mambo hayo hayo.
This is for every believer.
Hii ni haki ya kila mwamini.
If we talk about the mobilization in May,
Tukifanya kazi kwa pamoja wote,
the great gospel explosion all over Africa,
kutatokea mlipuko mkubwa kabisa wa injili Afrika yote.
it is not one campaign in one village.
Sio kampeni moja kwenye kijiji kimoja,
Thousands of campaigns.
ni maelfu ya kampeni,
Millions of Christians.
mamilioni ya Wakristo.
Can you imagine?
Hebu jaribu kufikiria, katika mwezi huo
In that month, all over Africa,
kila mahali Afrika
Christians are active
Wakristo wameamka, wanahubiri kuleta watu kwa Yesu
to win souls in every country, every village, everywhere.
katika kila nchi, katika kila kijiji, katika kila kitongoji.
This is an invasion of the power of God.
Ni mavamizi ya nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And God is using every believer.
Na Mungu anamtumia kila mwamini.
There was a young girl in Uganda.
Kulikuwa na binti mmoja kule Uganda.
I met her 2 years ago.
Nilikutana naye kama miaka 3 iliyopita.
She got saved on the Go Day, end of May.
Aliokoka mwezi ule wa 5.
There were so many believers active in that area to share Christ.
Na kulikuwa na waamini wengi waliokuwa wanafanya kazi ya uinjilisti.
This young girl got saved.
Huyu binti mmoja aliokoka.
And then a couple of weeks later, her father died.
Baada ya wiki kadhaa zilizofuata baba yake akafariki.
He was in bed. He was already cold.
Na alikuwa ameshafariki.
For 4 hours, he was dead and he was cold.
Na alikuwa ameshalala mauti kama masaa zaidi ya 3.
His wife was sitting there weeping and crying.
Mke wake alikuwa analia.
The house was packed with people.
Na nyumba ile walipokuwepo ilikuwa imejaa na waombolezaji.
Some weeping, some praying.
Wengine wakiomba, wengine wakilia.
But then this young girl came home,
Alafu yule binti aliyokuwa ameokoka akarejea nyumbani.
13 years old.
Miaka umri wake 13.
Immediately she went to the room.
Akaingia ndani ya chumba.
The father was in bed. He was cold. He was dead for 4 hours.
Sasa alikuwa ameshatimiza masaa 4 tangu amekata roho.
And this young girl began to pray.
Na yule binti aliyekuwa ameokoka mara akaanza kuomba.
And she was praying and praying for 30 minutes.
Na akaomba, akaomba kwa dakika kama nusu saa hivi.
After 30 minutes, that man opened his eyes.
Baada ya dakika 30 baba yake akafungua macho
And God raised him from the dead
na Mungu akamrejesha kutoka mauti
because of a prayer from a young girl.
kwa sababu ya maombi ya